إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. أحبابي في الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametupenda sisi wanadamu na kutupa neema kubwa, neema ya akili. Akili ambayo ametuumba nayo Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kuwa na mazingatio katika dini yetu, tuwe na njia ya kumfahamu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo aliyotuahidi katika Qur'an na kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akili ni mizani kubwa ya mwanadamu, la aqla katadbir. Akili ndiyo kitu cha mazingatio. Kwa kuyazingatia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuelezea ndani ya Qur'an na kuwa na mazingatio ya kwamba sisi iko siku tutaondoka, na tunapoondoka katika ardhi hii kinachofuata ni kulipwa katika yale ambayo tuliyoyatenda. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wanadha'u almawazina alqist liyawmi alqiyama, tutaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama kwa ajili ya kupimwa matendo ya wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema mizani ya uadilifu hapa ni kuonyesha kwamba wanadamu tunavyoishi katika mizani zetu si za sawa, lakini mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya uadilifu. Wanadamu tunalalamika katika mengi ambayo tunaamiliana baina yetu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala si dhalim, ni muadilifu. Na ndio maana akatuambia wanadha'u almawazina alqist, tumeweka mizani ya matendo ambayo ni ya uadilifu liyaumi alqiyama. Hii ni kwa ajili ya siku ya Kiyama kupimwa matendo yetu. Fala yudhlam au fala tudhlam nafsun shay'a, Allah Hatoidhulumu nafsi yoyote chochote. Kila mmoja atalipwa kwa vile alivyofanya. Wa in kana mithqala dharratin min khardalin, wa in kana mithqala khardalin. Allah anasema hata ikiwa mfano wa khardali ataina biha, Allah atatuletea, atatupa. Wakafa bina hasibin. Allah anasema sisi ndiyo tunatosha kuwa ni wenye kuhesabu matendo. Ibn Kathir wakati anaitafsiri aya hii alipokuwa akiweka wazi Allah aliposema wanadha'ul mawazina, akasema ukiiona hapa mawazini imekuja katika njia ya jamu, yani kama vile utasema mizani ni nyingi za matendo, kila mmoja atakuwa na mizani yake, lakini anasema imekuja kwa sababu ya idadi ya yale ambayo yatakayopimwa ya waja walioyatenda. Kwa hiyo Allah ametaja kwa jamu ya mawazini akikusudia mizani, kwamba Allah ataweka mizani, lakini lengo atapima matendo ya waja ambayo ni mengi mutaaddida, na hatomdhulumu yoyote. Kila ulichokitenda Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea, ataina biha, Allah atakuja nacho na atatulipa. Wa in kana mithqal, hata kama uzito wake ni uzito wa mithqala ya khardal, ataina biha. Wanasema khardal ni katika mazao ambao punje zake ni ndogo, lakini sio alilolikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Amekusudia hata kitu kiwe ni kidogo namna gani ulichokitenda, ikiwa ni cha kheri Allah atakulipa, na ikiwa ni cha shari vile vile atakulipa. Allah hamdhulumu yoyote. Ahbabi fillah, kwa kufikiria maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa kwa mwanadamu ajipime na ajiulize ni lipi ambalo alilolitenda ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda mlipa kwa hilo. Lipi alilolitenda? Na ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa yake si dhalim, hana sifa ya kudhulumu, kwa hiyo atatulipa tu. Fa in kana khairan, ikiwa ni khairi tulilotenda atatulipa khairi, na ikiwa ni shari Allah atatulipa shari, lakini Allah atulinde na hili. Hii ni hali ambayo lazima tukae tuifikirie, tuelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda yaliyo mema, kwa kuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si dhalim, atatulipa. Luqman alipomuhusia mwanawe, wanasema katika baadhi ya watu wa tafsiri ya kwamba mtoto alimuuliza baba yake Luqman, hivi baba yangu, Allah atalipa hata kama ni kitu kidogo kilichokuwa ndani ya bahari nilichokitupa pia atakilipa? Wengine wanasema la, Allah alikuwa akimuelezea na kumjuza kupitia Luqmani, kumjuza mwanawe ajue ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah ni mkubwa na katika ukubwa wake atalipa kila tunachokitenda. Ya bunayya innaha intaq mithqala, naona lau kutapatikana chochote ulichokitenda kiwe ni mfano wa mithqali ya khardal, fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah. Hicho kitu ulichokitenda wewe hata kiwe kidogo namna gani, wanasema kiwe ndani ya jabali, kiwe kimefichikana ndani ya jabali, liwe lile jabali labda limepasuliwa kiko ndani kikaingizwa Allah atakileta, au fi samawati au fil ardh, au kiwe katika mbingu au katika ardhi, yati biha Allah, Allah atakuja nacho, atakileta. Na hapa ndipo pale ambapo tunatakiwa tuwe na sifa ya yaqeen kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe na sifa ya muraqaba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuchunga sisi na anatuona kwa kila tunalolitenda, na litahesabiwa kila tunalolitenda, na kila tunalolitenda limehifadhiwa katika sajali maalum. Nasema zitaletwa yale mafaili ya kila mmoja aliyoyatenda, mpaka mtu anaweza akashangaa, hata hili pia halikuachwa. Na hii ni lazima tufahamu kwamba ulipo Mwenyezi Mungu yuko na wewe, unalolifanya Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wewe. Kwa hiyo anakufahamu na anakujua, na lazima tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo. Tuyatakase matendo yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujua kwamba Allah kila tunalolitenda basi sisi atatulipa. Waqulu ma tasma'un. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحبابي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه: بادروا بالأعمال، بادروا بالأعمال. Sheikh Uthaymeen anatuambia fanya haraka, asra'u bil a'mali salihah, fanyeni haraka ya kufanya matendo yaliyo mema. Fitanan kaqita'i al-layli mudhlim, kuna kuja fitna, fitna ambayo ni kama vile kipande cha usiku kilichojaa giza. Yumsi rajulun mu'minan wa yusbihu kafiran, au yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Muislamu ataishi mu'min ikiwa jua limekuchwa ni Muislamu, ikipambauka asubuhi kawa kafiri, jua likichwa tena ni mu'min, ni mu'min, kukipambauka ni kafiri, na kinyume chake hivi. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba dunia tunayoishi ni dunia iliyojaa shubuhat na shahawati, dunia iliyojaa utata mwingi, dunia iliyojaa matashi ya nafsi mengi. Lau mu'min hatokuwa imara, hatokaa imara, basi ataingia katika matendo ya ukafiri pamoja na uumini wake. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, wakati akitafsiri hadithi hii akatuambia ile badiru, Tufanye haraka kwa kufanya matendo mema, na akasema matendo mema yanajengwa katika nguzo mbili: al-ikhlasu lillah wal-mutaba'atu li rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ni kuyatenda tunayoyatenda ikhlasan lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale tunayoyatenda tuyatende kwa mujibu na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo njia pekee ya kuyafanya matendo yetu yawe mazuri. Kinyume cha hivyo tutajuta, tutafanya mengi tukiyahisi ni mazuri, lakini tumeyatenda hayana ikhlas, tumeyatenda hayakumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutang'ata vidole. Qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema niwape habari, niwajuze kutokana na watu ambao matendo yao yatakuwa ni yenye kupata hasara. Asema ni wale ambao wanaotenda mambo hapa duniani wakiwa na dhana kwamba wao wanatenda yaliyo mema, kumbe hakuna kitu, wako katika hasara. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa misingi muhimu, wamekosa ikhlas lillah, wamekosa mutaba wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi matendo yako yatakubalika? Wewe utende unavyotaka wewe, unavyoona wewe, na ukiulizwa useme ah, kwani kuna ubaya gani? Hakuna ubaya wote. Kwa hiyo fitan, akafasiri Sheikh al-Islam akasema ni shubuhat, watu wataishi katika shubha, kama vile ahlul bid'ah, akasema ni watu wanazua, wanafanya wanavyotaka, wanavyohisi wao, lakini hatimaye hakuna faida wanayoyafanya, wanapoteza mali nyingi kwa matendo yasiyo na faida ambayo hayakufunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayana mutabaa wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema hawa wataingia katika shubuhat, na shubuhat mara nyingi asema hawaingii ila ni wale watu ambao wana sifa ya ujinga. Ujinga kwa maana amekosa ilmu, kwa hiyo ataingia katika shubuhat. Washahawat, akasema nyingine ni matamanio. Mtu atafuata vile anavyoona yeye, iwe ni katika muamalat, masuala ya kuamiliana, biashara na mengineyo, atafuata matashi yake yalivyo, na ajikinaishe yeye kwamba yuko sawa, kumbe hayuko sawa. Hii ni fitna, ni fitna ambayo itakuweko, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhadharisha nayo, na ndiyo akatutaka tushikamane na matendo mema, badiru bil a'mal. Kwa nini? Kuna fitna kama kipande cha giza nene la usiku. Mtu atakuchua na jua akiwa ni mu'min, apambaukiwa akiwa ni kafiri. Yule akiwa na jua akiwa ni mu'min au akiwa ni kafiri, apambaukiwa akiwa ni mu'min. Ala kulli hal, ni tabu juu ya tabu, ni matatizo kwa matatizo. Yabi'u dinahu li'aradhin min ad-dunya, mtu anauza dini yake, anauza heshima yake kwa sababu ya matashi na matakwa ya dunia aliyonayo. Ahbabi fillah, tuko akhiru zaman, ulimwengu umebadilika, maovu tunayaona kama vile ni jambo la kawaida. Mwanadamu anapoishi na akiishi na watu waovu, yale maovu anayazoea, anayaona kama ya kawaida. Yule ambaye ni mgeni akija mahala, akiona watu wanakwenda uchi, akiona watu wanavyoamiliana kwa Riba, akiona watu wanavyoibiana, watu wanavyokuwa na khiana, anastaajabu. Lakini mimi na wewe unasema, wewe ni mbona mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida yako wapi? Si ya kawaida, bali wewe tayari umeshazoea maasiya, umeshazoea maovu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao ni wenye ikhlas, atujalie katika wale ambao wanafanya matendo yao kwa kumwangalia na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukikumbuka kwamba iko siku itasimamishwa mizani na mizani itapima matendo yetu. Tufikirie maisha yetu sisi wanadamu na zile ayat, alama alizotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuwekea jua. Jua tunaliona linachomoza mashariki, linakuchwa magharibi kwa kila siku. Ulama wanasema hii ni dalili ya kuonyesha kwamba dunia tunayoishi haiko katika qarar, haijatulizana. Na ukiuangalia mwezi vile ulivyo unakuwa mdogo, ukitoka tunaotafuta kabisa, kisha unakuwa kidogo kidogo, kisha unarudi tena ukawa mdogo, unapungua, ikapatikana idhmihlal. Asema hili ni sawa na maisha yetu sisi wanadamu, twazaliwa tukiwa wadogo, kisha tunakuwa, mili yetu inakuwa mikubwa kabisa, kisha baadaye twarudi katika uzee. Ni ishara ya kuonyesha kwamba sisi lazima tuwe na itibari katika ayati llah, tulizingatie jua, washamsi wa duhaha, Allah hapi bure, walqamar idha talaha, aya zote zina ibra. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. Allah anatuambia hivi, amuizingatie Quran au ndani ya nyoyo zenu mna vizibo? Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min almuttaqin, min almukhlisin, katika wale ambao ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.